Karibu kwenye simulizi inayokwenda kwa jina la Catch Me Slowly. Come closer honey, come closer. Nilimwambia boyfriend wangu ambaye wakati huo alikuwa katoka kazini na mimi nilipania kumpa mechi ya kueleweka. Nilimsogelea nikiwa nimevaa kigauni cha shanga tu ambacho mwili wangu wote ulikuwa unaonekana vema sana. Mwanaume alihema kwa nguvu, nikampokea na busu mwanana, kisha nikamsogelea mpaka alipo, kisha nikaanza kumvua nguo taratibu. Nilianza kumvua viatu, yeye wakati wote katulia tu. Nikamvua soksi, bado alikuwa katulia tu. Nikaanza kumfungua vifungo vya shati taratibu huku nikimpa denda. Nikaanza kuona mnara unaanza kusoma taratibu. Nikamaliza kumvua shati, nikapita nyuma yake nikampitishia mkono wangu kwa nyuma. Alikuwa bado na singlet. Nikaanza kuchezea vichuchu vyake. Nilikuwa bado sijamvua singlet. Alianza kulalamika.
Ushaanza uchokozi wako.
Hani, niliita kwa madeko kidogo.
Yes, mke wangu.
Nataka leo ujivunie kukutana na mimi na kuahidi nitakupa vitu adimu.
Usiseme hivyo wife, unanichanganya unajua.
Kweli tena. Nikaendelea kusema kwa sauti yangu ya madeko. Wakati wote huo mwanaume alikuwa hoi, hakuwa anajiweza kwa chochote. Nilipohakikisha yupo kama alivyozaliwa, nikamlaza chini ambapo nilitandika mkeka, nikaweka na mto, kisha nikamlaza chali ambapo sehemu zake zilikuwa zimesimama mno. Nikaanza kukanda kifua chake taratibu na mikono yangu milaini, kisha nikapitisha ulimi wangu kwenye sikio lake, akaanza kuwema kama jenereta. Nikaona kabisa hapa masaji haiwezi kuendelea bila kumpa haki yake. Nikaisogeza mali yangu karibu mpaka kwenye mnara wake, kisha nikaikalia huku nikiwa naendelea kumfanyia masaji, na huku kiuno changu kikawa kinazunguka kama feni mbovu. Yalikuwa malalamiko ya boyfriend wangu Paulo.
Fuck you Tekla. Wow, unaniua we mtoto.
Ah, shit. Akawa anaendelea kulalamika, mara akaamka akanigeuza. Akaanza kupampu kwa spidi ya hali ya juu mpaka akapata bao la kwanza. Akanikisi kisha akanifuata taratibu sana, akawa anaendelea na kazi. Nilimfanyia masaji ya mwili mzima, nikaacha sehemu moja tu kwenye mnara. Nikasema nikifanya hiyo huenda tusimalize zoezi. Nilipomaliza, maana nilimlaza kifudifudi taratibu, nikamgeuza na kuanza kumfanyia masaji ya msumari. Nikaanza kuipasha mikono yangu taratibu kwenye chotezo, kisha nikamwagia yale mafuta ya zaituni kwenye kichwa cha msumari. Ilikuwa ni bezi la kiume ambalo hadi mimi lilikuwa linanisisimua. Alikuwa ni Paulo wangu, anausikilizia utamu wa mafuta yakiwa yanachuruzika taratibu kwenye msuli wake. Nikachukua unyoya wa kuku nikaupaka mafuta, nikawa nauchezesha kwenye kichwa cha mnara wake taratibu. Yalikuwa ni malalamiko tu ya Po akiwa anasikilizia utamu wa masaji ya msumari nilokuwa nimemwandalia. Niliendelea kutekenya kichwa cha msumari wake taratibu na unyoya wa kuku uliokuwa na mafuta. Baada ya hapo nikawa napasha mikono yangu kwenye chotezo alafu na mkanda mwanaume wangu kwenye misuli yake ya msumari. Aliendelea tu kulalamika kwa sauti yake nzito. Pale msumari wake ukawa umesimama barabara mpaka hadi yeye mwili wake ulianza kutokeza misuli. Nikasema hapa hapa leo lazima maji yaite mma. Yaani akataka kuingiza msumari wake nikamzuia. Nikawa namuona kama kachanganyikiwa, nikamshika mkono akawa ananifuata kama kondoo. Yaani mpaka hapo hakuwa na cha kufanya zaidi ya kufuata ninachokitaka. Tukafika bafuni, nikatoa kile kinguo cha shanga nikakitupa huko. Paulo akaanza kunipapasa. Acha basi, ngoja kwanza, acha uchokozi basi hani. Nilikuwa naendelea kulalamika, vichuchu vyangu vilikuwa vimesimama.
Vichuchu vyako vimekaa kichokozi love, vinanitamanisha,
alisema akiwa ananinong'oneza kwenye masikio yangu. Ikabidi aniinamishe aanze kunipa haki yangu. Ah, babe, ah. Niliendelea kulia kimaaba nikiwa nasikilizia utamu wa msumari ukisugua pande zote za mashine yangu, yani tonda langu.
Alinisugua mpaka nikapata bao, maana mimi mara ya kwanza nilikuwa sijapata bao hata moja. Akaendelea kunisugua, mara hii alichukua muda mrefu sana, ila hatimaye naye alikojoa. Tumemaliza wote tupo hoi, tukawa tumekumbatiana tu huku maji yakiwa yanatiririka kwenye miili yetu.
Tekla, umejifunza wapi haya mambo?
Alisema Paul akiwa kichwa changu amekiweka kwenye kifua chake huku maji yakiwa yanaendelea kutiririka. Kwani vibaya? Nikauliza kwa sauti yangu ya madeko.
I say, nakuoa Tekla, nakuoa soon, nakuwa pia tena, yani da, nahisi kuchanganyikiwa. Ile masaji ulionifanyia bado nahisi vimikono vyako vinanipapasa. Utaniua we mtoto.
Aliendelea kusema. Tulikaa bafuni lisaa lizima tukiwa tunaogeshana tu na kuongeleshana kwa mahaba.
Tekla, natamani kumjua aliyekufundisha haya. Yaani nikampe zawadi, maana ameniletea mtu ambaye atanipa raha ambazo sijawahi kupata tangu nimezaliwa.
Alisema Paulo. Nikaanza kujichekea chekea tu kimahaba. Tukaoga, tukamaliza, tukaenda kuchukua juice tukanywa. Tumemaliza akawa ananiomba nimpake mafuta. Aisee, nilijua hayo mabao aliyopata yanatosha. Kumbe kwanza ndo pamekucha. Nikamlaza kifudifudi kisha nikamwagia mafuta ya moisturizer pale kwenye uti wa mgongo. Nikasikia ameguna kidogo alafu akatulia. Nikaona atakuwa kashtuka. Nikaanza kumpaka mafuta kwa madoido, kumbe naamsha vilivyolala. Wakati namgeuza ili nimpake mafuta, nikashangaa kuona Abdalla mwenye jicho moja kaamka kitambo tu, alafu Poa akawa ananiangalia kujifanya kama vile sijaona. Nikaanza kumpaka mafuta chapchapu, nikaondoa manjonjo yote. Mbona vita? Akaniuliza.
Vipi?
Amna.
Amna nini? Hebu nipake mafuta kama ulivyokuwa unanipaka mwanzo. Nipe raha Tekla.
Ikabidi nitii, maana ndio baby daddy. Akisema mimi nani nipinge. Nikampaka mafuta, nimefika kwenye tumbo, akaanza kuniambia nifanye kama namchua hivi. Nikafanya hivyo hivyo. Abdalla akazidi kusimama.
Tekla, hapo.
Ilikuwa imesimama mpaka mwisho. Akisimama akaniuliza,
Una lengo gani na mimi?
Ikabidi ninyamaze.
Unataka tushinde bafuni au tushinde tunafanya mapenzi siku nzima? Unanitesa.
Akasema mimi hapo nipo tu, usijali, kei yangu ni mali yako.
Don't say that Tekla. Don't say it.
Akasema. Nikashangaa amenibeba juu juu, akaniweka usawa wa kiuno chake, akanipitishia mashine yake taratibu kwenye tunda langu. Karibu kwenye simulizi inayokwenda kwa jina la Catch Me Slowly. Mtunzi ni Huska. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwenu na Simulizi Mix ambao wanapatikana kwa simu namba 0677 0620 12. Msimuliaji wako ni mimi Karen Steve. Po unaniweza. Usije ukampa mtu mwingine tamu yangu, taniua. Niliendelea kulia kimaaba, ndio kama nilikuwa na uchochea moto kwa Po, maana alizidi kuongeza kasi. Tulifanya kwa zaidi ya lisaa, amemaliza na mimi pia nikawa nimepata bao. Akanishukuru pale, kisha akaniambia,
Mama, usije ukampa mtu, nitaua aisee.
Baada ya pale tukalala. Tumeamka tukala, baada ya hapo tukalala tena na hatimaye siku mpya ikaanza. Nilimpa cha asubuhi ili kumchangamsha damu, maana kungwi wangu Umu Junaya aliniambia kuwa cha asubuhi kinamfanya mwanaume kuwa na furaha siku nzima na kumchangamsha akili. Sasa mimi ni nani nisimpe bebi wangu? Baada ya hapo nikamwandaa akaenda kazini. Mimi nikawa naendelea na majukumu ya kikazi, nimemaliza, ilikuwa ni saa 4. Nikajikuta na misi mume wangu, nikamtumia message moja hivi, ilikuwa inasema hivi: Hani, si umenipa nini? Maana dozi ulionipa jana bado inatembea mwilini. Njoo unipe msumari mpaka nisiweze kutoa akilini. Na unifanye niwehuke kwa penzi lako hani. Naomba usichelewe kurudi nyumbani ili upe moyo wangu amani. Nakupenda Po wangu. Nakupenda sana. Message ikaenda naye hakufanya ajizi, alinijibu. Punguza spidi yani, utanifanya nitamani kutoroka kazini. Alinijibu wakati huo huo, leo nitakuandalia kitu fulani hivi, pigo maridadi, naamini utanisahau kwa hili. Nikamtumia tena message, Nidokeze basi mke wangu. Akanitumia message nyingine. Ya leo utakula huku unakula. Nikamwambia hivyo. Ah, fuck you Tekla, umenifanya mpaka diki yangu imesimama. Alisema hivyo. Nikimaliza tu kazi na kuja nyumbani, uniroge kabisa, unipoteze. Message yake ilikuwa inasomeka hivyo. Sawa hani wangu, usahau kula, afu uwe na majukumu mema. Nikamtumia hiyo message. Nakupenda Tekla wangu, alinijibu hivyo. Nikasema niachane na kuchati nianze kutengeneza mazingira kwa mume wangu. Nikapika pilau na kachumbari, kisha nikamtengenezea juice. Nimemaliza nikaandaa kipepeo changu, nikaandaa tray ya kuwekea chakula, nikajipulizia perfume. Mimi ndani nikaanza maandalizi ya baby daddy. Aliwahi kurudi nyumbani kuliko kawaida. Nikampokea, kisha nikamvua viatu, nikaenda kumkalisha kitandani, nikamvua na suruali akabaki na boxer, kisha nikaanza kuichezea mashine yangu kwa kasi ya juu. Nilipoona hana hali nikaanza pigo zangu za utakula. Nikaweka tray ya chakula upande wa kulia na nikashika kijiko na mkono wa kulia, alafu mkono wa kushoto nikashika kipepeo. Nyie, mshedede ulikuwa umesimama vyema sana. Yaani nikaona nitoe tu ile boxer. Jinsi ambavyo ilikuwa inapumua kwa shida. Nikamkalisha na mimi nikaipandia kwa juu.
Jessica, touch me slowly.
Nikawa nazungusha kiuno taratibu huku nikiwa namlisha na mkono mwingine nimeshika kipepeo na mpepea taratibu. Akala kijiko cha kwanza, akala kijiko cha pili na cha tatu, akala pia na cha nne na cha tano. Kisha akashika kile kijiko akakiweka kwenye sahani, alafu mkono wangu akauweka begani kwake.
Acha nile kwanza mama, nitakula tena baadaye.
Akawa anaongea kwa tabu kama mtu ambaye anashindwa kuongea vizuri. Nikaweka mikono begani kwake naye akanivuta kifuani. Vifua vyetu vikawa vimekutana. Nikawa nampepea taratibu kunazungusha kiuno upande upande, mara niende spidi, mara niende taratibu. Ni malalamiko tu ndio yalikuwa hapo.
Taratibu mama, unaniua, unaniua mke wangu.
Akawa analalamika po. Sando kama alikuwa ananiongeza moto, maana nikaanza kuibana kwa ndani. Yaani acha tu, akanikaba huku akawa analalamika.
Hapo hapo.
Akawa anakojoa, akamaliza akawa yupo hoi.
Mama, na nikakufundisha haya yote?
Ndio nikabe. Nikaanza kujisemesha.
Nisamee mke wangu. Yaani hazikuwa akili zangu, utundu wako umenifanya nichanganyikiwe.
Akawa analalamika.
Ila unajua mapenzi ya mtoto. Yaani nikifika kazini na kufikiria tu na mshedede lazima usimame.
Akawa anaendelea kusema,
Mwisho wa mwezi huu unaenda kupeleka posa kwenu. Walai na kwa pia lazima nikuoe. Yaani umenipa siku mbili nimechanganyikiwa kiasi hichi. Ukiwa unanipa kila siku nadhani nitakuwa naokota makopo kabisa.
Akawa anasema po.
Jamani we mtoto, nitakupa kila unachokitaka na kuwa pia, lakini nihakikishie kuwa hutokaa kumuonyesha mtu mwingine unachonipa mimi.
Nikawa namuona Po anavyolalamika. Usijali hani, nipo kwa ajili yako.
Yaani basi tu.
Usijali, ulipopiga hicho kimoja, sijui basi tu. Nilihisi alikuwa amechoka, maana alikuwa ametoka kazini. Nikawa namlisha huku namchezea chezea. Akala akamaliza akawa ananiangalia tu.
Tekla, usije ukafikiria kuniacha mama.
Alikuwa anasema Paul, usijali, wewe ndio mwanaume wa pekee maishani mwangu. Tukaenda kuoga, tumerudi, nikawa namuona Paul kama ana joto. Akaanza kutetemeka. Nikamsogelea nikamuuliza, una shida gani?
Nasikia homa mama.
Nikapanda kitandani nikakaa, nikamweka kichwa chake kwenye mapaja yangu, kisha nikamfunika vizuri, nikaanza kumuimbia. Nikamwimbia mpaka amelala. Nimekuja kushtuka Paul kanikumbatia. Ikabidi nitulie maana ninavyopenda kukumbatiwa, acha tu. Nikalala. Baadaye nikaja kushtuka amenitengea chai. Tukanywa, ikabidi nimuulize, unajisikiaje? Akacheka kisha akaniambia,
Kuna siku uliweka status inasema ya nini hospitali wakati kwake napona. Leo ndo nimeelewa, nimepata kujua maana ile status.
Muda ulienda na hatimaye Paul akapeleka posa kwetu. Akawa anataka ndoa iende haraka haraka maana nilichukuliwa na wazazi wangu kwa ajili ya mafundisho ya ndoa. Usiku sasa Paul akawa ananisumbua sana.
Mara kamisi ninavyoikalia, mara ana hamu ya kuniita, mara amemisi the way ninavyoilamba koni, mara mbona siku ya ndoa haifiki. Yani ilikuwa ni tafrani. Yani kati yangu mimi na Po ilikuwa ni hivyo tu. Siku zilienda na hatimaye siku ya ndoa yetu ikafika. Kuanzia tumefunga ndoa, muda wote mume wangu kaweka mikono mfukoni. Sikujua ni kwa nini. Baada ya harusi tukiwa honeymoon ndo akaniambia kuanzia ananioa, mshedede ulikuwa umesimama mno. So aliweka mikono mfukoni kuzuia isionekane sana. Tukacheka kidogo then tukaenda kwenye honeymoon yetu, maana kama mume wangu alikuwa anaisubiri sana tamu yake kwa hamu. Hapo nikasema nampa mambo mapya, yani mpaka maji yaite mma. Nikaanza na mambo ya kisosi na poda. Nyie, nikaanza kumla denda nikiwa na pipi kifuani mdomoni. Kipipi kilivyobaki kidogo nikahamisha, nikachukua kisosi, nikaweka kwenye mkoba, nikaweka na poda hivi kwenye mkoba. Nikamsimamisha Po wangu.
Naona leo unataka kuniroga.
Kabla sijamjibu akaniambia,
Niroge tu mke wangu, mi kwako sina hali.
Nikaingiza poda katikati ya makende. Baada ya hapo nikaweka kwenye kisosi. Mkono mmoja nikawa nimeshika kisosi, mwingine nikawa nimeshika makende. Nikawa na ya masaji taratibu, alafu nikawa naendelea kumung'unya pipi kifua, alafu naipuliza kwenye kile kishimo cha msumari wangu, huku nikiwa napitisha nchi ya ulimi kwenye kichwa cha msumari wangu. Nilishangaa mwanaume anatetemeka zaidi ya mtu mwenye degedege. Akaanza kusimamia ukucha. Nyie ndo kama alikuwa ananiambia niongeze mbwembwe. Alianza kutetemeka mpaka nikamwona anataka kudondoka.
Tekla, unanichanganya mama. Yaani nahisi kuchanganyikiwa. Tekla.
Akawa anaendelea kulalamika mpaka akamwaga.
Hivi ulalo kutoa bikla, yani hakutafutagi kweli?
Akaniuliza mume wangu Po, hajawahi kunitafuta.
Yaani nasikia uwivu, maana sikuwahi kuwaza kama kuna mwanamke anajua mapenzi kama wewe. Yaani mpaka nafeli. Yaani wakati mwingine nawaza nitoke kazini moja kwa moja niwe na wewe. Yaani nikukule kila saa.
Alikuwa anasema Po, usijali, hiki kipindi cha honeymoon tutakuwa tunafanya sex with coffee, yani tuna sex na kupumzika.
Sawa mke wangu, mi kwako zezeta, yaani sina ujanja kabisa.
Aliendelea kusema. Basi tukaoga tumemaliza, akaniambia,
Wife, hivi ni nani kakufundisha masuala ya kisosi?
Nikabaki nacheka aisee, sijawahi kusikia anasema vile.
Kiukweli, sijawahi kupata raha ya design hii toka nimezaliwa. Natamani nikaonge ukoo wenu mzima au nikatoe ushuhuda kwa watu kuwa mimi napata raha jamani.
Tukajikuta tunacheka.
Kila siku unanipaga surprise, niambie leo umeniendelea surprise gani?
Aliniuliza mume wangu. Surprise haisemagwi bwana, unatakiwa tu ushangae unapata burudani kupitiliza.
Utakuja kuniua siku moja,
alisema mume wangu. Tukajikuta tunacheka. Tukafungulia mziki, nikaanza kujichezesha, yani kama kichangu doa. Nyie, nikashangaa mwanaume wangu katoa jicho, akanifuata taratibu.
Mama, una lengo gani na mimi?
Nilikuwa niko kimya, nikaendelea kucheza najipeleka kwake. Nikashangaa mwanaume anahema kwa kasi.
Mke wangu, nenda polepole, unanipeleka spidi sana.
Alikuwa kavaa kiboksa chepesi, nikaanza kuchezea kichwa cha msumari wangu kikiwa bado kiko ndani ya boksa. Alianza kulalamika, nikawa naendelea kumchezea. Ni malalamiko tu, aliendelea kulalamika. Nikamvua boksa taratibu, nikaanza kumnyonya mashine yake. Nikawa nadili na kichwa tu, nikawa nachonga kama nachora duara hivi kwenye kichwa cha mashine yake. Nilikuwa nafanya hivyo kwa nchi ya ulimi wangu, mara nibane kichwa na lipsi zangu, then nifanye kama napiga vigeregere kwenye kichwa cha mashine. Akazidisha kasi ya mihemo.
Wife.
Akawa anaongea kama mtu aliyebanwa na mafua makali.
Wife, don't, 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 don't.
Nikaingiza mboo yote mdomoni, nikawa kama namfyonza pipi. Mwanaume aliweweseka.
I'm coming. Nipokee Tekla, I'm coming.
Ilibidi nitoe. Nikatoa mdomoni nianze kuchua kichwa cha msumari taratibu mpaka akapata bao. Nilipomaliza tu nikamfuta, maana bado msumari ulikuwa umesimama mno. Akanibeba juu juu akanipeleka kitandani, akaanza kupitisha ncha ya ulimi kwenye vichuchu vyangu. Nikaanza kulalamika na mimi.
Leo nataka nikufanyie masaji ya maziwa kwako. Nataka mpaka ukojoe.
Yaani ile maneno tu nikajikuta amenisisimua mno. Akaanza kunilamba vichuchu vyangu taratibu kama hataki vile, mpaka vichuchu vikawa vigumu. Hapo sifai, hisia zimefika mwisho na sisimka hatari. Baada hapo akaniambia,
Mama, yani nipo mno, ila lazima na wewe leo uenjoy mke wangu.
Akachukua mafuta ya nazi akamwaga kwenye chuchu zangu, akaanza kumasaji. Yaani ana masaji vimaziwa vyangu taratibu. Ah, yes. Ah. Nikaendelea kulalamika. Hapo nilikuwa nimeloa sijiwezi. Tayari kitumbua changu na mimi kilikuwa kimedinda. Yaani nilikuwa kama vile napandisha maruani. Akashuka chini akaanza kuingia chumvini. Nyie, sikuwahi kufanyiwa hivyo. Nilipiga kelele mpaka nikajiziba mdomo. Yaani alikilamba kitumbua changu mpaka nikakojoa. Ule mkojo ulivyoruka ni kama alichanganyikiwa. Nilikuwa nimeloa hatari. Akaanza kuchezea mlango wa mashine yangu kwa kupitia msumari wake. Nyie, akanikandamiza ikapita mpaka mwisho. Akanguruma mume wangu kisha akaanza kunipa dozi ninayostahili. Alipiga mabao si chini ya 4 kisha tukapitiwa na usingizi. Yaani kila mtu yuko hoi. Tukaja kushtuka ni asubuhi, yani miguu yangu haikuwa na nguvu. Akaagiza supu tukanywa then tukaoga. Tumemaliza mume wangu akaanza kuniuliza nini nataka. Nyumba na gari. Nikasema ila kiutani. Nikashangaa anapiga simu anamuita mtu. Mwisho akasema mwanasheria wangu. Sikujua anataka kufanya nini na mimi sikuuliza. Siku hiyo tulishinda tunatembea tembea kufurahia tu na kuangalia mandhari nzuri ya sehemu hiyo. Siku zilienda na hatimaye honeymoon ikaisha, tukarudi kuendelea na majukumu mengine nyumbani. Mimi nikiwa nyumbani, yeye alienda kazini. Nilipika mapema kisha nikaandaa chakula kwenye zulia na mimi nikaoga kisha nikavaa shanga tu na vikuku. Nikajilaza kwenye zulia pembeni, nikawa sijavaa chochote zaidi ya shanga. Basi alivyoingia tu ndani alitoa macho nyie, akavua viatu taratibu kwa akiwa amenitazama, kisha akanisogelea mpaka nilipo, kisha akaniambia,
Mama, una lengo gani na mimi?
Nikawa najishikashika kimaaba. Nyie, alinipa kiss moja mwanana, ila ile ilikuwa ni tough kiss. Yani baada ya hapo akachomoa mpini wake kisha akachomeka bila hata kuwaza, kisha akaanza kupump taratibu. Nilimwagia huu wa kuamini. Tulifanyana karibu lisaa zima. Baada ya hapo tukaenda bafuni tukaoga. Tumetoka huko tukaanza kula. Tumemaliza kula akaanza kuniambia,
unajua nini mke wangu? Yaani muda wote nilokaa na wewe, kila nikiwa mbali na kufikiria wewe tu na vitu unavyonipaga, najikuta mpini umesimama mno. Yaani siku hizi nashinda na mikono mfukoni. Naogopa watu wasije wakanishangaa wakasema sijui na matatizo gani.
Tukaanza kucheka.
Mama, unajua mapenzi mpaka sio vizuri. Nimeshakuwa chizi eti. Yaani hapa sijiwezi kabisa,
alisema mume wangu. Nikajisogeza mpaka alipo yeye, miili yetu ikagusana, nikawa nachezea kidevu chake. Akaenda kwenye begi lake la kazini akaja na hati ya nyumba na kadi mbili za pikipiki. Akanambia zote amebadili majina, ameweka majina yangu. Kuanzia mwezi huu nilianza kushangaa.
Sio hivyo tu. Yaani kuanzia mwezi huu mshahara wangu utauona mama. Yaani natamani wewe uwe unaniongoza kila unachotaka wewe. Yaani wewe fanya unachotaka, nifinyange, yani nisuke unavyotaka, fanya chochote unachotaka wewe mama wangu. Mimi sina ujanja kwako.
Nikajikuta nimecheka tu, nikaenda kuchukua kipepeo nikawa nampepea huko namchezea kidevu chake. Nilikuwa namwimbia mpaka akasinzia. Akasinzia kabisa. Mimi nikanyanyuka kwenda kuendelea na majukumu mengine. Nimemaliza kuosha vyombo na kufanya usafi, nikawa nasikia tu,
Baby usiniache, nitakufa Tekla. Usiniache mimi, inabidi niende nifanye kila ninachokitaka. Yaani kila unachotaka wewe mimi nitafanya.
Nilishtuka, ikabidi niende kumwangalia mume wangu ana shida gani. Nikakuta amelala anaota. Ni kwamba alikuwa anaweweseka tu.
Mama, mama don't go.
Nikashangaa na sweti hatari. Ikabidi nimfuate karibu nimfute jasho. Nikashangaa amenikumbatia kwa nguvu.
Nimeota ndoto mbaya. Usije ukawaza kuniacha mama. Utaniua,
akasema. Ikabidi nimjibu, usijali, mimi ni mali yako na usije ukawaza chochote kile na usije kumwambia mtu yote vile.
wala kumuonyesha kile ambacho unanipa mimi.
Mke wangu, wewe ndo mimi nataka kukuambia hivyo. Usimwonyeshe mtu yote unavyonipa. Maana mama, mimi ni binafsi sana. Alafu nina wivu mno. Yaani nina wivu mno jamani, nakuomba.
Usijali mume wangu, nikamjibu. Kisha akaniambia,
Nimemiss joto lako. Acha kila kitu, njoo nikumbatie.
Mimi ni nani nisimtii mume wangu? Nikamkumbatia tukalala zetu. Baada hapo tuliamka jioni, mume wangu akasema atanitoa out kwa ajili ya dina. Tumefika sehemu moja imetulia mno, tukawa tumekaa zetu tu. Mara akaja mbaba wa makamo ambaye alionekana ni mtu mwenye pesa nyingi. Alivyokuja alitusalimia kisha akamuuliza mume wangu,
Huyu ni nani? Ni mke wangu,
alijibu mume wangu kwa kujiamini.
Aisee, una mke mzuri,
akaniambia. Na mimi ikabidi nikae kimya muda wote.
Hivi huwezi kuja kufanya kazi kwenye kampuni yetu?
Akasema bosi. Nikaona kama mume wangu ameshtuka sana.
Unamaanisha nini?
Akamuuliza mume wangu.
Anapendeza receptionist, tena awe receptionist wa taasisi yetu, maana yule aliyekuwepo si unajua ni mjamzito, anaondoka muda sio mrefu, na yule mwingine ataendelea kuwa msaidizi. Alafu huyu mkeo kwa kuwa na muonekano mzuri, naona kabisa atafiti vizuri kwenye hiyo nafasi.
Mume wangu akawa kimya, ni kama hakuridhika, ila akajichekesha chekesha pale, kisha yule bosi akaondoka.
Na wewe ulikuwa unachekacheka nini? Yaani huyu bosi hana akili, anafikiri mimi po naweza kuwapelekea mke wangu kwa wale mafisi.
Punguza wivu mume wangu, nikamwambia hivyo.
Kwa hiyo unaridhika ukawe mattress wa bosi, sio? Hamna kwenda,
akasema kwa hasira, na dina ikaishi hapo hapo. Tukarudi nyumbani. Tumefika nyumbani, mume wangu hasira zimemjaa hatari. Nikajisemea ndege wangu mwenyewe manati ya nini? Nikaenda kuoga, kisha nikatoka bafuni kama nilivyozaliwa. Nyie, akanifuata akaniambia,
Unajua mimi ni mdhaifu kwako, kwa unanifanyia makusudi.
Hapana babe, mimi sipendi unavyoninunia. Nikaongea kwa sauti ya kudeka hivi. Akanisogelea akanipa denda moja matata, kisha tukatazamana. Baada ya hapo amani ikarudi. Siku moja mume wangu akarudi mapema sana, kisha akaniambia,
Bosi anakuja leo na nimemwambia wewe ni mjamzito, kwa hiyo chunga usiniangushe.
Aliniambia hivyo. Basi baada ya kama lisaa alikuja bosi wa mume wangu, kisha akaniambia kama naendeleaje. Nikamjibu niko vizuri kiasi, maana naumwa umwa. Nikamjibu hivyo. Alishinda pale kisha akaaga. Baadaye akaacha mezani shilingi 600,000. Mpaka nilishangaa. Kisha akaniambia,
Ukishajifungua usisite kuja kazini.
Mume wangu alijichekesha tu kiuongo uongo. Kisha akamsindikiza mgeni. Alivyorudi zile hela akazipeleka kuna kituo cha watoto yatima kilikuwa kiko mbali na tulipokuwa tunaishi sisi. Akanunua vitu kisha akapeleka, kisha akaniambia,
Hauruhusiwi kupokea pesa au zawadi kutoka kwa mtu mwingine zaidi yangu.
Baada ya kama miezi mitatu akafungua hardware, kisha akaacha kazi na maisha yetu yakawa ni raha starehe.